Hata kabla ya kuku kumeza punje ya mtama na ulimwengu kukubali kwamba hakuna mwingine duniani ila Mkenya Eliud Kipchoge,
On his shoulder, 140.
ambaye katika historia ya dunia toka Mungu amuumbe Adamu na Eva ndiye mwanariadha wa kwanza kukimbia chini ya saa 2.
400 meters to go now, 400 meters to go.
Wasemavyo Mungu sio Athumani, alikuwa na mpango tofauti. Mapema leo asubuhi mpango wake ukatimia katika mbio za Chicago Marathon, ambapo Mkenya Brigid Kosgei ameivunja rekodi ya Paula Radcliff, raia wa Uingereza, iliyosimama kwa muda wa miaka 16 kwa kushinda makala 16 ya mbio za Chicago Marathon kwa kuweka muda wa saa 2 dakika 14.4.
What an amazing, amazing run by Brigid Kosgei. She smashes the world record by a minute and 22 seconds.
Brigid ambaye ni bingwa awali wa Chicago alikuwa akishikilia muda wake bora wa saa 2 dakika 18.20, muda alioweka mapema mwaka huu wakati wa mbio za London Marathon.
She doesn't look too happy though, does she?
She looks fairly dejected. She's exhausted. I mean, she's absolutely given it everything on the track today.
Kosgei ameivunja rekodi ya miaka 16 ya Paula Radcliff kwa kuishusha kwa muda wa dakika 1 sekunde 21 kulitetea taji hilo. Ikilinganishwa na rekodi ya Eliud Kipchoge, rekodi ya Brigid imeidhinishwa rasmi na shirikisho la riadha duniani IAAF. Hii ina maana kwamba Kenya inashikilia rekodi zote za mbio ndefu za marathon duniani kuanzia kwa Eliud Kipchoge, Geoffrey Kamworor katika half marathon na sasa Brigid Kosgei. Ilikuwa siku nyingine tena ya kujivunia katika upande wa wanaume wakati wa mbio hizo za Chicago Marathon, ambapo Lawrence Cherono alishinda upande wa wanaume akitumia muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 45 kumshinda Dejen Debal wa Ethiopia. Nani mwingine kama si wanariadha wa Kenya? Na ni taifa gani kama sio Kenya? Apopo Mjema, K24 Weekend.